Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we are the number one online TV show. And today with me, I have an amazing guest who has an amazing story yenye I'm sure ita inspire watu wenye watakuwa wakiangalia hapo nje. But to start with, atatuambia anaitwa nani.
Okay, thank you so much for having me here.
You're welcome.
I'm so happy. At least, hey, umeniignore.
Hapana, inaitangwa time. Si unaona imefika.
Inaitangwa time. Yeah, imefika. God alikuwa ameplani hapa. Mi naitwa Henry Karanja. I'm the founder of Inspire and Transpire Youth Organization. And I'm born again and I love Christ as my personal savior. I'm a content creator. I'm a motivational speaker. And I'm a farmer. Yeah.
Wow, amazing.
Yes. Yeah.
Let's go back to the story that you briefed me about.
Yes.
It was about homosexuality. You told me that your uncle introduced you to it.
Yes. Yeah.
Would love you to take us through that story.
Okay, before I start, I'd like to put niseme ya kwamba I'm not here to be against LGBTQ. No. They are our brothers and our sisters, and we love them so much. And I'm just sharing my story, speaking my mind, what I went through. So si ati na discriminate anybody out there. I'm just sharing my story. So me, I was in Form 2 back then, and kulikuwa na family gathering in our home. One of my dad's cousin came to visit us. Hiyo siku aje kuja kwetu. I remember that time it was his first time kuja kwetu. But my mom got married with me. So mahali saizi mamangu ameoleka, that is not my biological dad.
Aliolewa akiwa na wewe already.
Mamangu aliolewa akiwa na mimi because I'm the first born in our family.
Alright.
So unaona huyu cousin ya babangu amekuja akaniona akasema anataka niende kwake kidogo kumvisit. I remember tulikuwa tumebakisha 2 weeks tufungue shule. So mi nikasema, I remember hii sikuwa nimekuja Nairobi, man. Sikuwa nishaikaa Nairobi.
Ushago ni wapi?
Ni Juja tu.
Ah, okay.
But sasa sikuwa mtu wa, unajua sasa ukiwa shule unaanga zile time tunataka kwenda tao juu una do, wewe ni student.
Oh. Ni Juja ndani.
Si mbali sana. Si mbali sana.
But hukuwahi fika town, wewe ni wa
Sikuwa, yeah, sikuwa hadi nishai kuja kukaa Nairobi. So mi time tu nilisikia he's taking me to his place, let me come visit. Nika Nairobi alikuwa anaishi Zima.
Oh.
So mi nikakuja Zima. Kufika tu kwa hao hivyo tu, kuna jamaa alikam. Alikuwa beshte yake. Alikuja akanisalimia, akaniuliza jina yangu na mimi nikamwambia. Tukafanya introduction akaenda. Hakukaa. So time alienda,
And this one, wait, this one, he's your uncle.
Yeah, he's my dad cousin. So he's like my uncle.
Your real dad ama huyu baba yako mwenye anakulea?
Now the yeah, baba mwenye amenilea sasa.
Okay.
So tunasema hakuna damu hapo. Yeah. So amefanya introduction huyu beshte yake na akaenda. Back then sikuwa na simu. That is 2015. So nilikuwa 15 years old. Akaninini, nikachukua simu ya uncle yangu, nikaanza kucheza games. Sasa nikicheza games, huyu boy alikuwa kwa hao akaanza kumtext. Anamuuliza, "Are you sure that is your nephew?" Na mimi simwambii kuna juu mimi naziona but siambii my uncle ako na text.
Huyu boy mwenye alikuja alafu akaondoka.
Sasa ni anachat uncle yangu.
Okay.
Na mimi simwambii, akachat tena akaona hakuna response. Akamuuliza, "Mbona hutaki kunijibu?" Sikumwambia, akapiga simu sasa. So time alipiga simu, si nikapea uncle yangu simu waongee. Siku understand walikuwa wanaongea nini because uncle yangu hakuna kitu alikuwa anasema, alikuwa anasema okay, yes. So siku understand nini walikuwa wanaongea, but nilikuja kurealize alianza kuplan hiyo mpango bado tukiwa home. So alikuwa anajua nakuja kwake kufanya nini, but sasa mimi sikuwa najua. Mimi ilikuwa tu aim yangu nikuje nimtembelee. So akapika, tukakula hata hapana, ameoa juzi, yeah.
Alikuwa na bibi? Okay. All right.
So akapika na tukakula. At around 10 he told me I want to sleep. Juu kesho anaenda job mapema. Kumbuka alikuwa anaishi kwa bed sitter. So akienda kulala alitoanga nguo mbele yangu. I was like, eh, huyu jamaa ni nini? Hata kama we are both boys, kuna ile he's my uncle, na mimi pia niko 15 years old, alikuwa 25, I remember.
He's your uncle, you know.
Alikuwa 25 years old back hapo. So mi nika assume tu hakuna kitu nimeona, si alale. So alienda na boxer na vest. So mi nikakaa hapo, nilikuwa na watch. So at around 12 ndo nilienda kulala, hakuwa amelala. Aliniulizanga, "Mbona unalala na nguo?" I was like, ah. So ile Kitu ilikuja kwa mind, nilimwambia I'm used to sleep with clothes, so I'm so comfortable. Akaniambia hapana, tujua kuna kuanga na vumbi, sijui utapaka bedsheet vumbi, hizo nguo ndo umetravel nazo. Story mob. So mi nika understand maybe saa mi nikafikiria that is the lifestyle in Nairobi.
Hujazoea.
Sijazoea. So si mimi nikamwambia ko mi siwezi lala kaa wewe. Nikavaa short na vest na mi nikalala.
Kwani yeye alikuwa amelalaje?
Alikuwa amelala na boxer.
Oh, hana short.
Hana short, so mi nilivaa short na nikalala. So mi I just assume si nitalala, niamke the following day, nikuje Nairobi, ama nitoke nje ya plot at least nione Nairobi vile kunakaa. Juu tulifikanga usiku. So at around 3 mi nilisikia tu msee ananiguza.
3 a.m.
Eh, nilisikia msee ananiguza. So nikafikiria ni kuota ninaota, juu niliamka nikapata amelala. So nikafikiria ni vile tu msee anaweza ota. Nikarudi kulala tena, nikasikia tena, I was like hapana, ni msee ananiguza. So niliamka tu na ile confidence, nikapata hajalala. Venye tu naamkanga mbio, nikapata hajalala. So nikapata ile confidence, unataka nini? Juu nilijua tu ni yeye ananiguza. Hakunificha, imagine.
Na wewe do you have those thoughts, ama wewe ulikuwa unadhani maybe anakuamsha, anataka umwende kitu?
Kulingana vile alikuwa ananiguza, because alikuwa ananiguza private parts. So I was like, huyu msee kuna kitu ako after. So niliamka tu na confidence, nikamuuliza, what do you want? Akaniambia ati I want to sleep with you. I was like, oh my goodness. Hizo vitu nilikuwa tu nazisikia tu kwa shule tukifunzwa. And back then, mimi wazazi wangu, mama yangu ameniraise kwa church, my dad alikuwa mtu wa church. Mimi nilikuwa keyboardist, hata saizi mimi ni keyboardist. So mi nilikuwa mtu wa church, so nilikuwa najua vitu zingine ni mbaya. So tukakaa kama tunabishana na yeye. Sasa yeye alikuwa ameamua na alikuwa hadi ashajipanga. So mi nikafunganishwa. He did whatever he wanted to do. That is my worst day in my life. I'll never forget. Sitawahi forget. Hata kama I forgave him, I will never forget about it. Hata sijui nizeeke nifike aje, I will never forget about that day.
So it's like he raped you.
Yeah, he sodomized me.
Oh, it's called sodomized. Eh, mi ati rape.
Yeah, he sodomized me. So it was so painful, Eve. I experienced, nilikuwa na experience ingine mbaya sana, mbaya sana.
And by then you're still young. I can imagine you cried.
Yeah, I was young and I was informed too. Yeah. So, yeye najua aliona like amefanya kitu ya kawaida, like aliona hakuna kitu amefanya. Juu yeye alikuwa gay. Yeye alikuwa gay.
Okay.
So, the following day mi hadi sikulala juu singekaa chini, huwezi lala ni uchungu, siwezi enda haja. It was such a pain, it was such a pain. So the following day akaamka akaenda job, akanitengenezea breakfast, akaniachia kwa meza, chai, kila kitu. Na akafunga nyumba, alikuwa hizo apartment zilikuwa zao. So akafunga mlango na alikuwa na kagate kake na akafunga akaenda na funguo. Maybe he thought nitatoka na niambie watu vile kuli happen. But I was like, nilikuwa tu nimechanganyikiwa, I was traumatized, sijui ningefanya nini. But before aende akaniambia kuna msee anakam. Sikumuuliza ni nani, juu hata mimi sikuwa nataka kumuongelesha, I could not even face him.
I feel like you hate him already.
Yeah, I just hate him already. Akaniambia kuna msee anakuja 8 p.m. Si akaenda na akafunga, so mimi nikajua mwenye anakuja. Hiyo 8 a.m. on the dot, gate ikafunguliwa na mlango ikafunguliwa.
You're very scared.
So I was like, ni nani? Sasa mwenye ameingia kwa nyumba ni yule jamaa alikuwa amekuja jana.
Oh my God.
And naye kuja akaniambia, I want to do what your uncle did to you. I was like, oh my goodness. Nilikuja huku niuliwe, nimaliziwe.
And you're still in pain.
I'm still in pain.
Did you have maybe a phone unaweza pigia mom?
Sikuwa na phone.
Wow.
Juu time nilikuja nilichukua simu ya uncle yangu ndo nilikuwa natumia kucheza game. Si ameenda nayo. Kwa hiyo nyumba hakuna simu. So mi nikamwambia, you know what, siwezi kubali. Sasa ni mchana, na mimi nitasema nduru hapa watu wakuje. Juu last night alikuwa amefunga gate na amefunga mlango na ameweka music. So hata ukishout hakuna mtu atakusikia.
And it's very late.
Na huyu tena amekuja ameniambia anataka kufanya vile uncle yangu alinifanya jana.
3 a.m.
Nikasema hapana, siwezi allow tena. Jua watu ni kama like wanataka kuniharibia maisha yangu kabisa kabisa. And I could say hiyo incident time ili happen, my life changed. My life changed. Juu hakunifanyia hivyo huyo. Nilikuwa mtough, so hadi ilibidi tu nimechukua hadi kisu. Nikamwambia mimi ukinikaribia sasa mimi nakudunga. So he was scared, nothing happened and he left. So Mimi si amefunga hadi mlango tena na ameenda na key. Sasa mimi nitashinda kwa nyumba kama mjinga.
Mm. Mm.
So nikaanza kuja jioni. So nilipata ile confidence ya kumface, nikamwambia I want to go home because I'm not comfortable here at all.
Mm.
Kaniambia so utabidi tu umelala leo, huwezi enda saa hii juu ni usiku. Na mimi nikamwambia mimi silali kwa hiyo bed. Nilala kwa sofa. So mimi nikalala. The following day tukatokanisha na yeye akaenda job na akanipea fare. Hakuni threaten, hakuniambia nini ama hakuna kitu aliniambia. Ni vile tu aliniambia tu bye.
Mm.
Na mimi nikaenda home. So I was like, mimi nimefika home, mum nitamwambia aje? Kama ilikuwa ni rape, unajua rape ya msichana naweza sema ni rahisi kusema, but hii ya mwanaume sasa nashindwa vile nitaambia mamangu.
And it's your own uncle.
Yes, so nashindwa vile nitaambia mamangu, but mamangu ana feel something is not good, but I'm not telling her. I used to be close to my mom.
Mm-hmm. Your mom was like, umerudi haraka.
Eh, ulikuwa ukae 2 weeks, umeenda 2 days ukarudi, nini imehappen?
Mm.
So mi nilimwambia, I just nimefeel nimeboeka juu naenda job asubuhi, unachoka nyumba peke yako. So mi niko na nirudi home. Mi sijamwambia what happened.
Mm.
If I never know that my life will change juu ya kunyamaza.
Mm.
Because nasemanga kama ningeambia mama yangu vile kulitendeka on time, angeweza kunisave nisiingilie mambo zingine.
Mm.
Juu najiona mamangu ananichukia, naona hivyo mimi.
Mm.
Juu like hata nikienda mbele ya watu, naona ni kama watu wanajua vile kuli happen. So sikuambia mama yangu, mi nikanyamazia na story na maisha ikasonga.
Mm-hmm.
Tuko tumebakisha few days turudi shule. Hey, me I felt like now I need to go away from home. Nitoke home na niende kabisa.
Ulikuwa umekaa umejiekea hiyo kitu for how long?
Nilikaa sasa kwa mamangu ndo nipotee home, nilikaa one week and few days, nikapotea home. Nikaenda Nairobi. Na unajua na Nairobi kwa nani?
Mm.
Kwa mwanaume mwingine. Mi sijui what happened if things zilibadilika tu once, once.
Mm. Mm.
Sijui what happened. So I just felt like I just need to be now with these people.
So it's like you started gaining interest.
Yes, gaining interest of what happened.
Mm.
So mimi nilienda tu Facebook kwa simu ya mamangu nikatafuta mwanaume.
Mm.
And we talked. He even sent me transport.
Mm.
Nikakuja nao Kasarani.
Mm.
Nao nikaanza sitaki kumsikia, sitaki kumuona, nilimchukia until today, mi simpendi.
Mm.
Hata siwezi taka tufesiane na yeye hata wa leo.
Mm.
So mi nikajipata nao niko kwa mwanaume mwingine Kasarani.
Okay, he was still a gay.
Yeah, he was gay.
Mm.
So akaenda akaniuliza juu kulingana na vile tuliongea na mimi nilimwambia nataka place mi nitakaa kabisa na nisitoke. Akaniambia ni sawa. Akaniuliza umemaliza shule? Nilimdanganya nimemaliza hadi form 4. Mi nikijua niko form 2 na tulikuwa second term.
Mm.
So mi nikaenda kwa jamaa tukaanza kukaa na yeye, shule sijarudi. My dad was furious. Alikasirika juu alikuwa amelipa school fees one year. Sijarudi shule. Simu nimezima, nilipoteanga na simu ya mamangu na sim card yake juu mi sikuwa na simu. Nikaenda nikaizima. Nikakuwa na smartphone yangu jamaa nilipatanga. Tukienda home na huyu jamaa akitoka job, tulikuwa tuna job na yeye alikuwa chef.
Mm.
Tukienda job na yeye, tukapata phone kwa gari ilikuwa smartphone. So si nikaenda nikaanza kuitumia like no yangu. So I was so exposed, nikaanza kuwa exposed to these gay people and nikakuwa into social media sana because we were friends with this guy on Facebook, like most of his friends, they were gay. So I could get a friend request from gay people.
Mm.
Now in that process, like after 2 weeks, I met a Mokorino who was gay.
Mm. Mokorino. Oh my God.
Mokorino alikuwa anaishi Githurai. So tukaanza kuongea na huyu boy, so huyu Mokorino tukameet. Sasa nikatoka huyu jamaa nikaenda kwa Mokorino kuishi huko.
Mm.
Hii time yote mamangu hajui place niko. But my mom used to be very very prayerful woman. Until today she's a very very prayerful woman. Na nasemanga yeye ndo amefanya nifike mahali nimefika leo. Juu kaa si yeye, sisi sijui mahali ningekuwa, maybe I could be dead even.
Mm.
So mamangu hajui mahali niko. But sasa time nilihamia kwa Mokorino, I never know that my mom's cousin anaishi the next apartment.
Mm-hmm.
Juu mamangu alikuwa ameambia watu wote wa familia nimepotea na wajui mahali niko. So my aunt akaniona akiwa kwa balcony na mimi niko kwa the next apartment. Mimi sikuwa nimemuona. So alikuja mbio akaona ni mimi, akaniambia niende kwake tukaongee. So tukaongea, tukaongea na yeye akaniambia, you know what? Hata kama hutaki shule, it's better to talk to your mom, ajue mahali uko na uko safe.
So mi nikaamua tu nipigie mum, akaniuliza, "Shule ulisemaje?" Nikamwambia, "I'm done with school na niko kazi Nairobi, but mi siko kazi. Nakaa kwa mwanaume kwa nyumba." But now this Mokorino used to stay with some boys. Now in that house there is one of them alikuwa ananitaka. So huu Mokorino tulikuwa kama tuna fight juu ya huu boy, but at last we ended up with that guy. Juu tena huyu kijana ndio sasa alikuja kuniintroduce into gay life vizuri sasa kabisa. Sasa yeye ndo alikuja akanionyesha those gay clubs huku nini tao. Sa I used to go each and every weekend. So hapo ndo mi na maisha ya pombe nikaanziana na pombe hapo, nikaanziana na bangi hapo. I'm under age. But my mom pale home hakuli, hakunywi, amegonjeka juu yangu, juu hajui venye niko. Juu hata kama tunaongea na simu, hajui how I am, hajui niko kwa nani, hajui nafanya kazi gani, juu hadi sikumwambia. But she used to pray a lot for me. Alikuwa anaomba sana. So I think maombi yake ilikuwa inafanya kazi juu I could feel sometimes I feel I miss my mom, I miss my dad, I miss my sister, I miss my small brothers. So naenda home. But nikienda home siwezi kaa venye tumekaa na wewe ati ukae na mamako, singeweza. I could feel we are not matching. Like tuko different kabisa kabisa kabisa. Hadi siwezi lala huko, narudi Nairobi. So huyu jamaa mwenye ameniintroduce kwa these gay clubs and everything, tuka shift na yeye, tukaanza kukaa pamoja as couples. Now in Rongai. So maisha yangu na Rongai tukaanzia hapo na maisha ya clubbing each and every weekend. Mimi singekaa nyumba haina pombe Eve, singekaa nyumba haina bangi. So I just want to be just crazy juu like kama ungekuwa tu normal hivi kama saizi tunaongea, I could feel I'm not doing right. I'm not doing right. And like according vile mi nimelelewa na wazazi wangu, siko sawa kabisa. But when I use these things, naona tu maisha tu ni ya kawaida, ni kama ule mtu mwingine. Nikakuwa exposed kabisa kabisa kabisa. As you can see, unaona nimetoboa masikio. Nilikuwa na earring kwa ulimi, kwa lip, hata kuvaa nilikuwa navaa. Hey, tungepatana na wewe tao ungepotea. So
So were you the girl ama the man?
I used to be now the girl. So hii club yenye tulikuwa tunaenda, mi used to love dancing. So ile mara ya kwanza nilikujanga kwa hiyo club, juu hiyo ndio first time nilikunywa pombe. I did crazy crazy things, kudance kabisa kabisa kabisa. So like I attracted many many people na nikapeana namba yangu sana. So na pia hapo nimekuwa exposed. Now this life started giving me money. I was rich. Hakuna mahali singeenda hivi.
So who was giving you money? The men.
Si niko na babe, niko sasa na boyfriend mwenye tuna date, uko na sponsor na pia bado unacheza bae wako na boyfriend mwingine. So like hiyo life nilikuwa tu na do.
And all of them you're sleeping with them?
Sometimes. Na like those people have money, sijui mahali wanatoanga do hivi. So nikachokeshwa na maisha ya Nairobi, nikaenda Mombasa. Sasa nimepatana na Mwarabu.
20, ilikuwa 20?
That is 2016. Nimeenda Mombasa. Nimepatana na Mwarabu. Now I'm dating with this Arab guy. Nikakaa pale 3 months. Hiyo nikasikia hapana, Mombasa haina raha kama niko Nairobi. Venye nataka hakuna. Juu sioni gay club. Sioni mahali naweza enda like nifanye vituko zangu zote vile nataka. So I came back to Nairobi. Nikiwa huku tu Nairobi, juu hii club walikuwa wamenizoea, I used to dance, tulikuwa na competitions za dancing, I could go there, na kuja number one, kulikuwa na gift za do, napewa do. Nikakuwa ni kama mimi brand ambassador wa club. Juu zile vitu kwa nafanya wapi? Pale. But now that 2016 around December nikasema niende home. My mom was very tired of me. She was very very tired. Ameomba, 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 amechoka, but ana feel I'm doing GAYISM. Like anaomba ni kama Mungu alikuwa tu anamuonyesha vile anafanya, but hawezi kuja tu aniulize once. Unaona, anaogopa. So nikaenda home hiyo December. Sasa alikuwa amefika mwisho kabisa. Mimi ni ameomba, ameomba, amechoka sasa. So like sasa ni ile kama wewe mzazi you take an action, mtoto akwambia ukweli. Nilichapwa.
Vita ilikuwa kali.
Na by then bado hujafika 18 hata.
Sijafika 18, nilichapwa vita ingine ilikuwa kali. So ilibidi tu nimefunguka roho, niambie mamangu what happened. Mamangu alifaint. So pia my dad alikuwa hapo, alisikia kila kitu na wakajua, and my dad sisters pia walikuwa wakajua kila kitu. But sasa kama vile familia umeona issue imetokea, hiyo ni issue ilikuwa watu wakae chini, you discuss about it na mjue ile action mtatake as a family.
You get a way forward.
But my dad family walikataa, wakasema Walikataa.
Wenye ni wa anko yako huyo.
But my dad was on my side. He has been there to support me. He's a good dad until today. I love him so much. So walikataa, wakasema utaharibia familia jina. Hata hawakuambia wazazi wa huyu anko yangu venye alinifanyia, hawakumwambia. Sasa sisi by then we didn't have that much money, ama mamangu hakuwa na do akwenda kotini ama kutafuta hata kama hiyo lawyer ama nini. Alisema tu hiyo story mwachane nayo and my God will revenge for me. I won't do anything. Mi ile siku tu mamangu nilimwambia, the following day I committed suicide. Nilikunywa overdose, nikafaint. Brother yangu ndiye alinipata nikapelekwa hospitali because I could feel a lot of shame. I could feel I'm not me. I could feel nobody wants me in the family. My dad sisters, kuna mtu anataka hadi kuniongelesha. So mi nikaona I'm just a disgusting to this family. I just narikuwa tu nikufe tu. So nika commit suicide, nikapelekwa hospitali, but I survived. Na mi sikukaa home, nikarudi Nairobi tena because hakuna mtu anakupenda. Hata kama wako anakupenda na kuonyesha love your dad, au wengine hawakuonyeshi upendo na mnakaa pamoja, unaona? So I could feel I'm not okay, so I just came back to Nairobi. Now that is 2017. Mimi nasikia Nairobi imenichokesha, nikasema I just need now, I need man from outside country, niende tu juu hata nasema nataka kwenda, sina birth certificate, ziko na mam, sina ID, sina passport, but I want to travel. I used to say Mungu tu alikuwa ananisikia.
Na by then ulikuwa ushaamua utaacha ama bado?
Sasa sijaamua juu familia umekuonyesha hawakutaki. Hata kama mama yako anakuonyesha the love na your dad, the rest hawakuonyeshi. So unaona tu heri tukae tu na hawa watu juu ndio wanakuonyesha love. Wao ndio unafeel uko comfortable ukiwa na wao. Ile madhara unafanyiwa huko hawezi kufanyia. So I could just feel I'm comfortable doing that. So hapo ndo I met with a guy from Zanzibar. Tulipatana Facebook. Tukaongea, akaplan vile nitaenda. He sent me fare nikakula.
How much?
20,000. Nikakula. Sikuenda. I remember it was on a Friday, tuenda club na hizo pesa. Nikaita mabeshta wangu, tukakunywa zote zikaisha. Now this guy akaniuliza juu nilikuwa nipite Mombasa, nikienda Zanzibar. Nipite kwa boda ya Lunga Lunga ya niingie Tanzania. The following day Saturday akanipigia akaniuliza, "Umefika Mombasa?" Nikamwambia, nilimdanganya nilipata accident, sikumake kufika huko, but alijua tu namdanganya. So akaanza ni kama ananithreaten. That day siku yote nikashinda nikikunywa pombe because I was stressed, because vile alikuwa ananithreaten nilikuwa stressed. But that Saturday jioni akanipigia simu huyu jamaa tu, huyu mwenye nimekula do yake. Akaniambia, "I still want you to come, niambie tu ulikula fare, nikutumia do zingine ukam." Nikamwambia nilikula fare, ni ukweli nilikula. Imagine alituma do, nikaamua kwenda sasa.
20K again.
Yeah, 20K again, nikaenda. Nao kwenda, sina kitu ya kuvuka boda, ati kuonyeshana ati mimi ni Mkenya ama nini. Nilienda illegally. But nilikuwa natumia fake document, nilikuwa natumia ID ya beshte yangu. So kufika pale Lunga Lunga na uvuke boda, tulikuwa tushaongea na driver, mimi nikamwambia I don't have any document but I need to kuingia Tanzania. So kulikuwa na boda boda hapo. Boda boda haziulizangi hata saa hizi watu huvuka na boda boda. So tulivuka na boda boda. Mimi nikaenda kungojea gari imeanza kuangaliwa kwa boda, nikaingojea the other side. Nikaingojea ikakuja na nikaenda. Kufika Tanga, nilifika usiku Tanga. Kufika Tanga usiku, nikaomba driver simu, nikapigia saa huyu jamaa naenda kwake. Nikamwambia nimefika Tanga, what next? Na ile confidence niko nayo na msee sijui. Akienda akatae kushika simu sijui ningefanya nini. But tu mind yangu tu ilikuwa inagonga, haezi kataa kuchukua simu. Mtu amekutumia do hizo zote, haezi kataa.
So nikaonyeshwa mahali nitalala hiyo siku. The following day nikakuja nikaamshwa na mzee, sikujua ni nani nini, akanipea SIM card ya huko ndio niweke kwa simu niweze kucommunicate na huyu jamaa sasa. Nikaenda nikapelekwa kwa port, nikachukua ship, nikaenda ship, nilikuwa nimelipwa VIP. Nikaenda Zanzibar, nilikuwa nafika 6 jioni. Sasa nikaenda kukaa huko. Now the thing is, this guy was in a cult, but I didn't know he was in a cult. So like he wanted to introduce me to the cult, but saa mi sikuwa najua. Kuna nguo alikujanga akanipea. And what I'm saying is the guy was a Muslim, but I'm not, siharibii Waislamu jina, ni huyo, si Waislamu naharibia jina, watu wajue hivyo. Alikuwa kwa cult. So kuna nguo alinipea, na hii nguo mi sijui, if time tu nilivaa tu mara ya kwanza, sikuwahi toa. Hadi ile siku nilikuwa nakuja home, nilikuja na hiyo kanzu. Na mamangu amejua, anapiga simu yangu ya Kenya, anasikia haingii. Alikuwa anajua ile best yangu tulikuwa tunaishi na yeye, so akampigia simu akamuuliza kwani niko wapi, akamwambia nilienda outside country. So na yeye best yangu akaniambia, nikapigia mom nikamwambia niko job, but mi najua siko job. So na nikakaa huko 3 months, nikaona hey, huku mambo inaweza haribika anytime. Juu remember in 2017 na Kenya kulikuwa na elections, then president huko akasema watu wenye wako huko illegally they watadeportiwa. So nikasema before ifike hapo, let me just leave vile tu nilikuja. So boy hakuwa anataka nirudi, hakuwa anataka nirudi, but nikamwambia I have to leave. Like he wanted to marry me permanently, nikae huko kama bibi yake, but nikasema hapana, acha nirudi home. But nilikuwa tu na feel inside yangu inaniambia you are still not doing the right thing. But on the other side my mom is praying for me. My mom, sasa time nilipea ile siri what happened, mama yangu used to fast 3 days per week, sleeping kwa church kwa floor for one year and a half. 3 days per week for one year and a half, just praying for me to come out of this thing. It was not easy for her, she went through a lot. So ndo hata nitoke huko ni maombi zake tu zinafanya kazi nirudi tu Kenya. Juu ile time nirudi Kenya, nilipigia simu nimefika Mombasa, nikamwambia ningojee nakuja home. But kufika Nairobi nikasema hapana, sitaenda na nguo zangu. Nikapigia ule beshte yangu tunaishi na yeye akuje achukue bag town aende nayo kwake, mimi niende home, but nienda kanzu. Do you know hivi nilipata mamangu anaomba, na each and every time nilikuwa naenda home nilikuwa nampata anaomba na sijamwambia naenda. So mimi sikuwa najua aje ninakuja. So nilimpata anaomba. I remember that day alikuwa fasting, so alikuwa anaomba na nguvu hadi nikiwa nje ya gate nilikuwa ninasikia. So nikasikia, nikaenda kuingia home na ile nguo na feel hapana, acha nitoe. Brother yangu alikuwa nikamwambia niletee trouser, nivae trouser nitoe hii kanzu. So kufika home, mom kuna bishop alikuwa anaomba na yeye, alikuwa anamsaidia na maombi. Sasa alikuwa amemwambia vile kumekuwa vile nafanyanga, but huyo bishop namshukuru sana kwa sababu hakunianika, hawakuambia watu hadi kwa church vile sijui nafanyanga, waliweka ikiwa secret hadi ile siku mimi mwenyewe nilisema acha niongee. So walikuwa wananiambia, so akampigia simu, sasa mamangu akampigia simu akamwambia nimekuja. So mimi kusikia bishop amepigiwa simu, mimi nikatoroka tena, nikasahau na ile nguo. So mamangu akasema now ile kitu alikuwa juu alikuwa anatafuta weapon anaweza omba nayo initoe mahali niko. So akajua hii nguo ni yangu, hiyo ndo atanitoa nayo mahali niko sasa. Like sasa wakafunga siku zingine 7. So wanalalanga kwa church na huyo bishop. Like that bishop sacrificed even her own time. She's a lady. Alisacrifice time yake akabeba that burden like as if ni mtoto wake anaombea. Kulala kwa church is not an, kulala kwa floor si easy usiku mzima. So wakaomba siku 7. Wakasema ile nguo nilikuja nayo ndo watachoma. Nilikuwa hadi na pete. Nikasahau na hiyo pete na sasa
Ulisahau ile kanzu.
Na pete pamoja. So wakaenda maombi. Sasa siku ya 7 wakasema watazichoma. Ile time walikuwa na petro wakamwagilia ile nguo, haikuwaka, ikakataa kuchomeka na ikakataa na ikakataa. Mama yangu aka twist mguu.
I think, I don't know if it's ni power za ile nguo ama ni juu mimi sikuwa najua hiyo nguo ilikuwa imefanyiwa. Si nilikuwa nakwambia sikuwa naitoa. Sikujua ilikuwa imefanyiwa nini. Akatwist mguu na hajui nini ilimtwist mguu na akaanguka. But sasa bishop akaona this is not kawaida. Akaendelea tu na maombi, but ile nguo wakati iliwashwa moto na moto ikawaka, the ring disappeared until today. And the cloth, it was rolling like a snake. It was rolling like a snake. But sasa time ilikuwa inachomeka, hiyo ndo weapon walitumia kuni deliver where I was. Kwa sasa mimi nimepotea, nimerudi Nairobi. So bishop akadeclare, like she was declaring strong words kwa ile nguo akisema, "The altar that is speaking inside me to burn like the cloth." It worked, I tell you, it worked. Nikaanza ku these now gay people, nobody wants me. Hakuna mtu anakutaka. Ukienda mahali unachoa peke yako, kuna mtu anataka stori zako.
It's not working.
Yes, yeah, kuna so mi nikasema juu mi sina do, mi nilikuwa nimezoea do hivi, singekaa bila do. So mi nikasema mi naingia cult nipate do. Nilikuwa najua beshte yangu kwa cult. Because alikuwa anashinda akiniambia, "Si join cult, si join cult." Yeye ameua hadi mama yake, imagine. Akaua mama yake na baba yake, aliwa sacrifice. So mi nikamuongelesha, nikamwambia nipeleke, nataka kujoin. So tukameet, akanipea masiri mob. So na ukipewa hizo siri lazima utaingia. So mi akaniambia kuna do utaenda utume, nitakupea namba, uende utume 666 za membership. So mi nikarudi hadi Ronga kwa hao, do zilikuwa kwa nyumba. Nikaenda kwa M-Pesa kwa deposit, kufika tu kwa M-Pesa, boom, mamangu akanipigia simu. Akaniambia kila kitu nafanya ninajuanga, unaenda kutumia nani pesa? Hey, nikarudi kwa nyumba hata sikutuma do. Sasa huyu boy akanipigia, mbona hujatuma do? Nikamwambia, sasa nikamdanganya beshte yangu alitumia do, but me I know what happened. So kaka akaniambia unajua nini, lazima utaingia hiyo cult, upende ama usipende. Akaniambia tupatane tao, nikupeleke kwa mahali tunaendanga kwa temple. So mimi nikangoja hadi tao, tukaenda kwa hiyo temple. Kuna hapo yeye anaingia sawa. But sasa mimi naambiwa niingie kama narudi na nyuma. Then mwenye anakuongelesha huoni ni nani, juu unaona umeambiwa face huku huko nyuma na saa yako nyuma yako, so hujui nani anakuongelesha.
You can't see.
So mimi akaniambia kama unataka kuingia kwa hii cult, kuna mtu anakuzuia na lazima sasa uondoe huyo mtu umuue ndo uingie cult, and it's my mom. Hey, I said no. I said no.
Oh, because of the prayers.
Yeah, because of the prayers. Nikasema hapana, that will never happen. Nikapotea mimi. These people wakaanza kunifuata. Like ni usiku siwezi lala, wananitokea usiku, scary things at night. No, mi nasemanga kila kitu ilikuwa ina happen kwa reason, kwa sababu time za vitu zilikuwa worse, nikakumbuka hey, mamangu anaombanga, anaweza niombea hizi vitu ziishe. Nikachukua vilago zangu kwetu, nikarudi home. Sasa kurudi home, nikakaa home mwezi, that is 2017 November. Nikakaa November yote home. On the first Sunday of December 2017, mamangu akaniambia, akaniuliza kama tutaenda church. Nikamwambia hapana, mimi sikuwa napenda church na sikuwa nataka mahali natajiwa church.
Na ukigrow ulikuwa unapenda church kabisa.
Na nikigrow nilikuwa napenda church. So mi nikaenda nikalala, nikasema siendi church. So I think nasemanga ni Mungu alinitokea kwa ndoto. Like me, I dreamt something which sikuelewangwa. Juu nilikuwa naona place like kulikuwa na moto mingi sana sana, na kuna side ingine kuna kapoa, kuna vitu poa poa. So I had somebody asking me, "Where do you want?" Hey, mi niliamka na kushtuka, nikashindwa, who is that talking to me? My sister hakuwa ameenda church. Nikamwambia, "Wait for me, nijitayarishe tuendanishe." So mi nikaenda church. Kufika church, nakumbuka bishop alikuwa na preach in the book of Isaiah chapter 1 verses 18. Nika feel the word is for me, ati even if your sins sijui zinakaka damu, God is able to wash you and be clean. I was like, she's talking to me. Mi sikugojea venye pastor uliza nataka kuokoka, mi sikugojeanga. Nikasema, nikasimama tu nikasema, I just want to accept Christ as my personal savior, ni serve to God. Mamangu alifaint. Bishop was crying. Sasa watu kwa church wanashinda, watu wanalia juu mtu kusema anaokoka, but wanajua behind the scene what it was, but hawa watu wengine hakuna mtu anajua. That's how I accepted Christ as my personal savior. Now hapo now ni vile sasa hii mambo zitaniondokea kabisa and you stop feeling to be with fellow men, kwa sababu it was not that easy. Nikasema, bishop akaniambia, "You need to sacrifice yourself to God." Like now that means nafaa kwenda fasting. Mi sijaienda fasting. I went to Heaven's Gate, kama unaijua Heaven's Gate Prayer Mountain. Went there for 4 days. I prayed a lot and I told God, I just want my life to change. I want to serve you. And it happened. After those 4 days, nikakuja sasa nikaombewa the last prayer na bishop. That's how I changed. Now 2018, my salvation journey started. 2018 around mwezi wa sita, nikasema, let me just come out and share my story, niongeleshe maybe mavijana wako hapo nje and they are into those things na wajui vile watatoka, wajue ya kwamba hakuna mtu zaliwa akiwa gay. Hakuna mtu zaliwa akiwa gay. Au wanasemanga ati ni mtu alizaliwa akiwa gay. Nobody alizaliwa akiwa gay. So nikashare story yangu, we it went viral. But nikumbuka nilifanyanga na Kikuyu, but it went viral. Nikaanza kuthreateniwa, singetoka kwa hao. Sasa hiyo time nikapata depression.
By who?
Those gay people.
Okay.
Yeah.
Because you're sharing their secrets.
Yeah, but nikasema mimi hakuna mtu nimetaja ama partner tulikuwa naye nikataja, hapana. Nilishare tu story yangu.
Just shared your own story,
So nikakuwa threatened sana sana, nikapata depression, hata singetoka. Watu kwa area yetu wakajua hiyo story. Hey, kila mzazi anaambia mtoto wake, "Nisiwahi kuona na Henry, nisiwahi kuona na Henry, nitawaingisha kwa hizo vitu."
Oh my God.
It was a tough time for me, but tena tu nikaenda tu kwa maombi, nikaambia God, kama ulinisave nipitie all this, then it's better nirudi tu mahali nilikuwa na maisha tu iendelee. But God hakukubali, nikaanza kupata nao ile favor. Now 2019 nikaanza organization sasa hii inaitwa Inspire to Inspire Youth Organization. Nikakuwa out kabisa kabisa, nikasema no matter the negativity inakuja kutoka kwa wasee, sitanyamaza na sitaogopa, kwa sababu hakuna mtu ninataja, hakuna mali, si club zao ninataja, si mahospitali zao ninataja, hapana. I'm just nini, raising my alarm to everybody to know what is happening. Na wewe kama unajua you are a gay out there, unasemanga mi siwezi badilika, na unasema ati nilizaliwa nikiwa gay, ujue nobody was born gay, na kila mtu anaweza badilika na anze maisha mapya. Kwa sababu mimi nasemanga if mwenye anasema ati amezaliwa akiwa gay, na naulizanga huyo msee, namuuliza, hebu imagine mama yako na babako wakajua vile unafanya, watafeel aje? The pain my mom went through, na understand watapitia hard time just because of you. Na namwambia, na kama hakungekuwa na mwanaume na mwanamke hungepatikana, haungepatikana at all, haungekuwa umezaliwa. So usiseme ati I was born gay. Nobody was born gay. It's just a behavior that one can acquire from someone. Then inaingiliwa tu na kaspirit kengine hapo kwa kiushetani tu juu na maana mtu tuseme you are sodomized, maybe hata kuwa mtoto mdogo, time utafika adolescence utakumbuka incident ulifanyika ikiwa mdogo, so utakuwa gay. But juu na umekuwa gay kwa sababu ya nini? If is because the issue was not dealt with time ilijulikana. Mi nasema if you have gone through maybe that sodomy or rape or anything else, it's better to share na ujue una share na nani, usaidiwe, kwa sababu itaku affect in future.
You speak out.
Because me, if niliongea, singepitia what I went through, singepitia all that. Now organization yangu sasa time nilianza, tukaanza kuspeak, nikaanza kuspeak kabisa kabisa kabisa. So nilikuwa na watu wengi wanani accept vizuri, kama kwanza wazazi wanakuaccept vizuri, jua mtu anajua ako na mtoto na hawezi penda mtoto wake apitie yale yote. Through speaking nimepatana na wazazi wengi wamejua watoto wao ni gay na ajui atafanya nini. Unaona, saizi in our organization we have over now we are almost, nini, almost 100 wale watu tumesaidia just to overcome that thing, homosexuality, both in lesbianism, gay, na addictions zote, masturbation. We have done a lot because nilipata watu wananishika vizuri. Tulipata good counselors ambao wana offer services just for free juu yetu. So issue yote tunaletewa kwetu, tuko na counselors wana handle zile issues for free, hakuna kitu tunachajiwa. And even in our organization, any services that we are giving out, we don't charge, because even me, I was not charged anything to be here I am today, to be here I am. So hata kama challenges ni mingi kwa hiyo organization na kuiendeleza kabisa kabisa kabisa, unakaa tu ngumu, unasema hata kama unatusiwa, Hata kama wanaongea, hata kama pia kuna wazazi wengine wanakuja kukutusi, wanatusiwa. Wazazi anakutusi, but anasahau ako na mtoto ama kesho atapata mtoto. Yeah, ni vizuri watu wanasema love is love, but jua unafanya love na nani. Yeah, so the journey, it has been that. God has been so good. Yeah, I'll give you some pictures za back then.
I thank God.
Unaweza onyesha nini our viewers waone kweli, yani God hutoa mtu mbali na anamuinua tu, anamuinua tu. So if you are watching today and you are going through that thing, GAYISM, lesbianism, masturbation, or any kind of addiction, just know you can overcome it. It's a matter of making a decision.
Yeah, and you learn to speak out. You know, most of us, when you're going through something, you just decide to keep quiet.
Yeah, no, speak up. Yeah. Yeah, they don't speak up, especially boys.
Yeah.
Especially boys. Kwanza maboys tuongee sana sana sana. Kuja kwa organization yetu utuongeleshe, hatuta kucharge kitu by the way. We don't charge. Hata zile semina zote, mi nafanyanga seminar hivi each and thrice per year. That is just to help those young people. Na hakuna kitu tunalipishanga hadi kukuja hizo seminar, it's for free. Sasa mi ile issue nakuanga nayo ni kuzifund. Juu I have to go back to my pocket, nitoe zile do niko nazo, nifanye nini? Nifanye hiyo seminar. On the other side, sina kazi ninafanya, mi sikuna kazi nafanyanga. I'm not working at all. But I'm just trying to make this organization stand. Stand kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Okay. Tukimalizia Henry, maybe someone is watching this video and would love to support you in your organization.
Yeah.
Unaweza kupata aje?
Okay, kama unataka kutusupport, especially tunataka computer juu ya kuweka informations. Tumekuwa na hiyo issue. Tunataka computer in our organization ya kuweka information, data, everything. Unaweza tupigia na simu yetu ya organization, that is 0710 132 901. Also, you can go to our Facebook page under Inspire and Transpire Youth Organization. And also kindly, kindly, you can subscribe on our YouTube channel. Our counselors wanaongeanga hapo. Juu si kila time utaweza kuhold those seminars. So we record a video while talking to young people. Kama kuna topic iko juu sana, tumeletewa issue, tumeletewa, tunawapatia, tunafanya ikiwa video, wanaifanya vizuri. Kama unapitia hiyo any issue, just subscribe on our YouTube channel, that is Inspire and Transpire Youth Organization.
What's the name of the channel?
Go there and subscribe, support us. Yeah.
Wow.
Especially hiyo kupata hiyo computer, we just in need of it. We are in need of it.
Wow. I'll just place your contacts and the link to the channel so that they can get there.
Yes. Yes, wa subscribe.
Thank you so much, Henry, for sharing your story.
Yeah. Thank you.
And thank you so much, guys. Subscribe to my channel. We meet in the next video.